Unanikera mimi wewe. Sijui lipoje ili toto hili.
Mama.
Nafsi imechoka, moyo natokota, kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa kutwa kusota, si wa mbele si wa nyuma,
Nilikumisi sana mama yangu.
Oh, miss you my son.
hayati simamati, nipo dhofu hali, sipo hai, nipo katikati ya dhohali, hali si shwari, kila napojaribu sifiki, nikikishi.
Mwanangu.
Maya, uko sawa?
Siwezi kuwa sawa. Akili yangu, hisia zangu zinanituma mwanangu yuko kwenye ile nyumba, na nahisi mwanangu anateseka sana.
Sawa Maya, labda nikuulize swali moja. Unajua nini kimekukuta? Hmm? Muda mfupi uliopita hapa, kilichokutokea unakijua? Maya, unajipa pressure. Ulipoteza fahamu hapa, sawa? Kisa tu kumwona mtoto ambaye anasema sio wa kwako na arudishwe alipotoka. Ndio maana nakwambia tulia, yakubidi upumzike, uweke mwili wako sawa, afya yako itengemae kwanza, haya mengine yatafuata. Kwa sasa hivi pumzika Maya.
Mzee Simba, unaniambia nitulie? Miaka miwili unaenda watatu, namtafuta mwanangu, unaniambia nitulie? Kweli unafikiria hilo wewe? Siwezi kutulia hata mara moja. Kilichopo hapa, fanya mipango yako yote, andaa kikosi chako, kesho tuende tukamfuatilia mtoto wangu.
Sasa Maya, ukishaanguka kwa njiani, mtoto wako utampataje? Utamuonaje? Utamuona kwenye ndoto au kwenye hisia tu? Nimekwambia tulia kwanza, pumzika walau siku tatu nne hizi, mwili wako utengemae, afya ikae sawasawa, mchakato utaendelea. Unaniamini au hauniamini?
Nakuamini sana,
Sasa kama unaniamini, fanya ninachokwambia.
ila kwa hili sihitaji wazo lako lolote. Ninachokizungumza mimi ni kwamba kesho ninahitaji twende tukamfuatilie mwanangu.
Hizi kazi zetu sio za kukurupuka, zina taratibu zake. Na ukifanya kazi bila taratibu unaingia tena matatizoni. Nisikilize ninachokwambia, tulia, kila kitu kitakaa sawa, usiwe na wasiwasi. Mimi nipo na nipo kwa ajili yako.
Hivyo unataka kazi kweli? Umeniajiri au nimekuajiri? Sasa ninazungumza kama ifuatavyo. Kesho twende tukamfuatilie mtoto wangu, sina vinginevyo. Are you understand?
Madam, I understand you, but you don't want to understand me. So be careful. Najua ninachokifanya, najua misingi ya kazi yangu, na ndio maana nakwambia fuata ninachokisema. Kazi zina taratibu zake, sio za kukurupuka tu.
Kama umeshindwa kazi uniambie.
Madam, kama nikishindwa kazi mimi, basi amini hautapata mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kufikia hata robo ya kazi ambayo mimi nimeifanya. Umenipata? Pumzika hapo. Muda ukifika tutaenda.
We mpumbavu nini wewe? Wewe unataka kula kikisinia unakijua vizuri? Unakijua vizuri kikisinia? Nimekuambia hapa unakuja, lakini sio unakuja kula. Mshenzi mkubwa wewe. Una akili wewe? Nani kakuruhusu kula hapa?
Lakini anti, ilo ni siku ya furaha. Tupo hapa kwa ajili ya kuenjoy, sio kwa ajili ya kugombana anti.
Siku ya kufuraha kwako mimi na mwanangu. Wewe umekuja tu umetusindikiza. Sasa sikiliza, si unataka kula? Unaweza kuniambia hapa tupo wapi? Na tunafanya nini? Na hiki kinahusiana na nini? Unaweza kuniambia wewe?
Hapa anti, tupo Kisinia Restaurant ambacho kinapatikana mkabala na Mlimani City, na pia chakula hichi kina kirutubisho bora, afya bora, ukiwa unajisikia vizuri, chakula kinaishi, akiboi.
Mfano mtu anataka kukipata. Anakipataje hichi kisinia?
Usihofu anti, hii inawezekana kabisa. Mtu anafanya delivery, anapelekewa nyumbani kwake muda wowote, saa yoyote, na chakula kinafika kwa wakati. Namba zao za simu ni 06 85 91 93 13.
Wewe uogopi? Haya kula.
Mpaka hapa nako namletea ukorofi. Hapa tumekuja kuenjoy. Kisinia Restaurant ipo kwa ajili yetu mama.
Karibu Kisinia Restaurant, mkabala na Mlimani City.
Karibu Kisinia Restaurant mkabala na Mama, hii hapa. Chukua.
Anti, ashangaa ukaja kuniita afu bado sijamaliza kazi.
Wewe unabishana na huyo kama nani? Na unamaliza kazi hizo kazi gani? We mtoto koma. Umenielewa eh?
Nilikuwa namalizia kupika.
Koma bwana wewe, usinijibishe mimi. Wewe unaongea hapa kama nani? Na hizo kazi zako umemaliza bado?
Bado ndo hapo nilikuwa namalizia.
Eti eh?
Kweli.
Hivyo ndo inavyotakiwa mama. Usi anajitia yake nanga mswede katika hii nyumba, usijione wewe ndo una utawala. Mimi ndo don.
Anti. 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 Anti, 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 sioni, macho yanauma. Anti, Mungu sioni anti. Anti, tafadhali nisaidie anti, sioni.
Utaona. Utaona. Toa mikono yako. Anti tafadhali tafadhali nini?
Anti.
Tena ukome nakwambia. Sikiliza nikwambie. Mimi hapa sasa nataka kutoka. Umenielewa eh? Na huo ugali wako uliopika mimi siutaki. Nataka wali.
Mimi sioni anti, sikudanganya anti yangu, sioni anti.
Utaona nakwambia.
Anti.
Wewe, mimi sio anti yako, picha linaanza. Umenielewa eh? Alafu huo ugali uliopika utaula wewe wote. Mimi nataka wali. Saizi ninatoka. Nikirudi nataka wali. Umenielewa vizuri?
Anti, lakini mimi nilikuwa napika ugali anti. So ugali nitakulaje mwenyewe anti?
Tumekwambia hatuli huo ugali wako, na tena hapo bado kuna chapati zangu za mayai lazima ukanipikie. Ole wako we mtoto. We bado dogo sana we.
Mtanii anti. Anti.
Sogea, usinizoee.
Anti, yake Mungu mimi sioni.
Toka ndakapike.
Anti, anti yake Mungu mimi sioni.
Emsogea huko. Kinanga mswede tu.
Anti.
Utajua hujui.
Atapita kama kuna njia pita.
Nimevumilia sana anti, lakini kwa mateso basi nimenyosha mikono juu. Anti, nimenyosha mikono juu kweli anti. Unanifanyia hivi.
Hivi. Sio malezi bora kwa mtoto. Malezi bora kwa mtoto ni kumtunza na kumpa elimu bora. Lakini unaponifanyia wewe kama vile nimenyewa, kama nimetapikwa, kama nimetupwa kweli anti. Hii haki ya mtoto kweli. Kiukweli nimevumilia sana, nimechoka. Lakini leo nimeamua niteme maneno yangu. Lakini hii sio vizuri. Hata kama mimi sina mama nimeokotwa. Lakini naomba mnifadhili, mnitunze, lakini nyinyi mnavyofanyia mnaninyanyapaa kweli. Nimeumia sana. Ila sawa, tunasema inshallah Mungu atanilipa kwa haya yote. Sawa, hata kama sioni, Mungu atanilipa. Asanteni kwa malipo yenu.
Mbele ni kiza, sijui wapi pa kuwa shata. Moyo naimiza, ila mwili unakata. Nabaki najiuliza, ni fungu langu lipi linafaa? Mbele nishapitiliza, imebaki miujiza. Mungu niweke mikono salama. Nilishavumilia, sina cha kujonea. Mlo wa kugongea, palipo dhiki nipo. Ubavu wa kulia, umeshajichokea. Kubeba ya dunia yameniadhibu sana. Namuomba mtoa riziki, anatoa kwa kila nia. Nakaza roho, omba dua kimathubuti, ipo siku atanipatia. Nakaza roho, namuomba mtoa riziki, anatoa kwa kila nia. Nakaza roho, shilingi yo, shilingi yo, shilingi yo. Nakaza roho. Haya mateso duniani ni sawa mwili wangu kugongewa msalaba. Nimekabwa kiumbe jangwani, mithili ya mfamaji niseweza tapatapa. Nimekosa kimbilio, kimbilio, maisha yashanichanganya. Nilishavumilia, sina cha kujonea. Mlo wa kugongea, palipo dhiki nipo. Ubavu wa kulia, umeshajichokea. Kubeba ya dunia yameniadhibu sana. Namuomba mtoa riziki, anatoa kwa kila nia. Nakaza roho, omba dua kimathubuti, ipo siku atanipatia. Nakaza roho, namuomba mtoa riziki, anatoa kwa kila nia. Nakaza roho, shilingi yo, shilingi yo, shilingi yo. Nakaza roho.
Moyo natokota kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa kutwa kusota, si wa mbele si wa nyuma, si hayati si mamati, nipo dhofu hali, sipo hai, nipo katikati ya dhohali, hali si shwari, kila napojaribu sifiki, nikikishika kiliki, hata mbivu wa mbichi inauma. Wameniroga sifichi, wameniekea kijiti, wananifanya daraja mpaka nahisi.
Wewe nani?
Umepata nini?
Bado sijakufahamu wewe ni nani?
Ah, mi Lucky. Kwani umefanya nini?
Au na wewe ndo wale wale? Hebu achana na mimi.
Amna, mimi nishabadilika, sio kama nilivyokuwa zamani. Vipi, umepata na nini?
Nilikuwa napika jikoni, lakini Raja akaja kuniita. Nimefika sebuleni, hata akanimwagia vitu vya ajabu. Mpaka sasa hivi sijielewi. Mama, sina nishakuwa kipofu. Nashangaa tu sioni.
Ah. Mama ana roho mbaya sana. Sema pole. Najua napitia wakati mgumu sana. Ila ngoja toke hapa sasa hivi. Tuna nyumbani kajaribu kuongea na baba, huenda anaweza kukubali. Tukakusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Una uhakika mzee wako anaweza kukubali kunisaidia?
Hawezi kukataa, mimi nitaongea naye. Usiwaze kwa hilo.
Sawa basi tu nishike mkono.
Shikamoo baba.
Maraba, maraba, mjambo?
Shikamoo.
Maraba, vipi? Huyu nani tena?
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Mbona yuko hivyo?
Ana matatizo.
Matatizo gani?
Yaani kipindi yupo nyumbani alikuwa anapika. Bahati mbaya akawa amemwagia nini kwenye macho.
Kwa haoni. Unaenda naye wapi sasa?
Nilikuwa nimekuja kuongea na wewe ili tuweze kumsaidia maana ana matatizo.
Kwamba umsaidie akae kwangu au tumsaidie chakula, tumsaidie nini?
Tumsaidie labda sehemu ya kulala, tu tunakaa naye hapa nyumbani.
Kwenye nyumba yangu mimi? Ushaambiwa hiki ni kituo cha watoto yatima? Hii ni sehemu ya kulea watoto? Hapana, kwangu hawezi akakaa.
Lakini baba tumsaidie tu maana ana matatizo kama unavyomuona.
Sasa hawezi akakaa kwangu. Si ana baba? Babake si yupo? Amlee yeye, amtunze yeye, sio kwangu, hawezi akakaa kwangu. Sio sehemu ya kulelea watoto. Kwa hiyo wewe angalia namna nyingine. Kama mimi ni baba yako, chagua moja. Ukae hapa kwangu au uendelee kuwa na huyu kipofu wako. Umesikia mwanangu? Leo amekuja kipofu, kesho atakuja kiwete, kesho kutwa atakuja mwingine. Tutaweka wangapi humu ndani? Tukijifanya sisi ni Wasamaria wema sana. Nisikilize ninachokuambia, mimi ni baba yako. Sitaki haya matatizo hapa kwangu. Mtoe rafiki yako, mpeleke unakokujua wewe. Kwangu hapana.
Lakini tumsaidie maana ana matatizo kama unavyomuona.
Lakini nini? Nimekuambia haiwezekani. Mwanangu Romi, usione baba yako ni katili na roho mbaya. Hapana. Sikiliza, naomba tuongee kirafiki tu, nikushauri. Umesikia mwanangu? Sisi tumeona mengi, naelewa, najua. Umeona huyu anajifanya kipofu. Wewe hujui, huyu amezaliwa mzuri kama ulivyoniambia, sasa ni kipofu. Kwa hiyo changamoto ya hapo unaweza ukakuta anaigiza kama kipofu ili afike apate ramani ya nyumbani kwetu. Watatuibia vyote unavyoviona hivi. Nimetafuta kwa shida, vyote vitapotea, atachukua, ataleta watu. Inawezekana ametumwa huyu na watu. Ni kipofu, amekuja ndani anajifanya anataka msaada, kumbe sio msaada tena. Kwa hiyo nikuombe tu wewe nisikilize mimi kama rafiki yako, kama baba yako. Kuna kitu shai kuniomba nikashindwa kukupa. Kwa nini hili nilikatae? Sitaki, sihitaji. Mimi baba yako, wewe nisikilize mimi. Umesikia? Sasa mwanangu, mimi naingia mtaani. Sawa Romi? Nikafosi nipate chochote ambacho kitakutosha wewe mwanangu, sio tena kuniletea kampuni watu wengine ambao kwangu hawapo. Kwa hiyo mimi naingia mtaani. Wewe nenda tuisheni, fanya mambo yako yote, jioni tutakutana. Sawa?
Kwani jamani alifanyia hivi? Kwani kosa langu nini mimi? Mwenyezi Mungu, tafadhali naomba uniokoe kwenye haya mateso. Mimi sio kuishi hivi kabisa.
Mbele ni kiza, sijui wapi pa kuwa shata. Moyo naimiza, ila mwili unakata. Nabaki najiuliza, ni fungu langu lipi linafaa? Mbele nishapitiliza, imebaki miujiza. Mungu niweke mikono salama. Nilishavumilia, sina cha kujonea. Mlo wa kugongea palipo dhiki nipo. Ubavu wa kulia umeshajichokea. Kubeba ya dunia yameniadhibu sana. Namuomba mtoa riziki, anatoa kwa kila nia. Nakaza roho, omba dua kimathubuti, ipo siku atanipatia.
Wewe,
Wewe ni nani?
mimi ni raia mwema tu. Mbona upo hapa?
Kwani wewe ni nani?
Nahisi kama nakukumbuka.
Uliwahi kuletwa hospitali pale ulikuwa unaumwa sana na ulipigwa sana. Uliletwa na mjomba wako, si ndio?
Ah, ndio, lakini mimi sikuoni.
Mimi ndo dokta niliyokutibu. Na kwa nini uko hapa? Umewezaje kutoka nyumbani?
Mimi nimefika fika tu, hata sijui pia hapa nilipo ni wapi.
Ina maana huoni kabisa?
Ndio, nilikuwa napika lakini anti akaniita na kunimwagia vitu vya ajabu. Kwa hiyo hali mpaka sasa ndio ipo hivi.
Sawa, hebu nyanyuka. Sasa sikia. Tutaenda nyumbani kwangu, alafu mimi nitajua cha kufanya.
Sawa, nitashukuru sana kiukweli.
Usijali, twende. Karibu sana, karibu. Na hapa ndo nyumbani japo huoni. Jisikie amani. Nataka unielezee kidogo kwa undani zaidi, ilikuwa kuwaje mpaka ukafikia hatua hiyo?
Kiukweli yule anti alikuwa ananitesa sana. Ila cha kushangaza zaidi, leo amenifanyia kitendo cha ajabu sana ambacho sikuwahi kufikiria kwenye maisha yangu. Yaani nimevumilia mateso mengi ila leo kubwa kuliko. Kanimwagia vitu vya ajabu ambavyo sivielewi kiukweli. Mpaka nimefikia hali hii, basi nimeumia sana.
Pole sana. Na kuhusu anko wako hakuwahi kufanya maamuzi yoyote, labda hatua yoyote ile kuhusu wewe?
Anko yule aliondoka na ana mwezi sasa hajarudi nyumbani. Alisafiri kikazi. Kwa hiyo nikawa sina mtetezi yoyote, na yeye alivyokuwa pale ndo alikuwa mtetezi wangu. Lakini alivyoondoka tu, yani nikaa kama ndo mateso yameanza upya.
Kwa hiyo unamaanisha anko wako hayupo?
Hayupo kabisa.
Okay. Wewe binafsi hukuwahi kufikiria labda kufuatilia labda dawati la watoto kupata haki zako?
Hivyo vitu mimi nijulie wapi? Ningekuwa navijua nikishaenda kitambo sana. Yaani si mambo ya dawati, si manini hayo, mimi siyajuagi kabisa. Kwa yale maumivu yote au mateso yote, ningekuwa shaenda kitambo nimejielezea kila kitu. Lakini sijui chochote, ndio maana nimekaa tu.
Ulisema hilo tukio lina muda gani toka limekutokea?
Ila kumwagia maji mpaka kutokuona. Hii ni leo tu. Yaani leo leo limetokea mambo yote haya.
Kwa hiyo unamaanisha ni masaa tu. Sawa. Kwa hiyo ukifumbua macho huoni kabisa?
Sioni. Tena nikifumbua hivi naona kiza, ndio maana nimeamua kufumba macho. Kwa sababu nikifungua naumia sana.
Sawa. Umekula?
Hapana, sijala bado.
Sawa. Mimi ngoja nifuatilie swala la chakula. Endezeni nitafanya mawasiliano. Ila kwanza nitakupa huduma ya kwanza, afu baadaye nitafanya mawasiliano zaidi, sawa?
Nitashukuru sana kiukweli.
Kuwa na amani.
Sawa sawa, nashukuru.
Sawa. Sasa hapa endelea mwenyewe. Sawa. Mimi ngoja nikuangalizie kinywaji, ila kuna vifaa vinakuja ili niweze kukupima.
Sawa sawa.
Wewe endelea kula, sawa?
Pole.
Asante.
Kwa vipimo ambavyo nimekufanyia na hizo dawa ambazo nimekupa, na imani utakuwa sawa. Sawa. Na kitu kingine, vipimo vyetu vimeonyesha kabisa kwamba ulimwagiwa maji ambayo yalikuwa na uchafu sana, kupelekea hadi mishipa ikashindwa kusense. Lakini haikuathiri sana ndani. Kwa hiyo ndani ya muda tu kama siku mbili tatu, na imani macho yatakuwa mazima na utakuwa katika hali yako ya kawaida. Ila kingine nachokushauri, hakikisha unapotaka kunawa uso, mikono yako inakuwa ni misafi. Aizo ukitumia kitambaa basi kiwe laini alafu kiwe kisafi. Macho ni kitu ambacho ni kiungo kidogo sana ambacho ni dhaifu, hakitakiwi kuingiwa na uchafu aina yoyote. Kwa hiyo mdogo wangu utakuwa sawa. Utakuwa sawa na macho utaweza kuona.
Sawa sawa. Kwa hiyo unanihakikishia kwamba naweza kuona tena?
Bila shaka utakuwa sawa.
Nitashukuru sana kiukweli. Hata sijui cha kukulipa ni kipi.
Usijali mdogo wangu. Binafsi mimi kinanitia sana uchungu hichi kitendo ambacho unafanyiwa. Last time uliletwa pale hospitali, ulikuwa vibaya sana na ulipigwa sana. Na nilivyomchukua maelezo wanko wako, maelezo yake yalikuwa hayatoshelezi. Kwa hiyo ilidhihirisha wazi kabisa kwamba wewe unapitia katika mateso. Kwa hiyo hii hali ambayo naendelea kukuona hapa, najikuta naumia. Kwa hiyo nitakupambania, hali yako itakuwa ya kawaida na utarudi sawa.
Sawa sawa.
So be free, tusubirie hizo ndani hizo siku mbili tatu, majibu nafikiri yatakuwa salama. Sawa?
Yeah.
Okay.
Hapana kwa kweli. Mwanangu, mimi nimechoka. Tena nimechoka kweli kweli. Wewe haiwezekani, asubuhi nimetoka nimeenda kumwangalia barabarani sijamuona. Mchana na jua la utosi nimeenda kumtafuta jamani sijamuona. Saa hizi tena toka nilivyotoka nyumbani namtafuta paka hapa nilikofikia nimechoka. Umenielewa?
Mama, mimi nakushangaa. Muda wote unazunguka kwa ajili ya kumtafuta tu uchokola. Wewe achana naye. Hata akienda majalalani huko wewe achana naye. Hauwezi jua sasa hivi uko wapi. Sina kazi tu ya kumtafuta tu. Afu haikutakiwa iwe hivyo mama. Unajua mimi nachoka kiasi gani? Achana naye kabisa. Mimi namchukia yule mama. Kwa nini uelewi? Una kazi tu kumtafuta mtu asoko na maana. Labda kaokotwa pengine huko, huwezi jua.
Yaani mwanangu unanichekesha sana. Twende mbele na kurudi nyuma, yule mtoto wa watu unajua? Yule mtoto wa watu. Japo mimi ananiumiza kichwa sana. Lakini mtoto wa watu.
Wewe achana naye, hata kama ni mtoto wa watu. Wewe achana naye. Anakupa faida gani mama akipotea leo kesho? Wewe achana naye. Hata asipoonekana miezi na miaka, achana naye. Yule mtoto. Au mama sasa hivi ushaanza na wewe kuingiwa na upendo kwa yule mtoto.
Ehe, kisa cha kufanya hivyo ni hivi. Toka nilivyomwagia ile maji ya pilipili, yule mtoto alivyotoka anashikashika ukuta, sijamuona tena. Umenielewa? Alafu isitoshe, kinachonifanya mimi yule mtoto nimtafute, babako akirudi ghafla. Safari zake unazijua, anafanyaga vu kafika bila taarifa, karudi ghafla. Ananiambia yuko wapi Lole, namwambia nini? Sina la kumwambia mwanangu. Sasa sikiza nikwambie. Mimi niachie mimi hilo swala, nitajua mwenyewe la kufanya. Na wewe uko unakopita uko na marafiki zako utawauliza. Umenielewa eh? Niachie mimi. Wewe sasa hivi rudi nyumbani. Nenda nyumbani kapumzike, maana tumezurura mno. Sawa eh? Mimi hapa nilipo kichwa changu hakiko sawa kabisa. Rudi nyumbani, nenda kapumzike. Na sitaki uingize ingize marafiki zako ndani. Na getu usiliache wazi. Mimi sasa hivi ninatoka hapa naenda kwa Lecho. Niende nikakae na Lecho, labda kidogo akili yangu inaweza ikakaa sawa.
Ila mama, kwa nini tusiende wote mpaka uende peke yako? Sio vizuri.
Hivyo wewe mimi naye mwenye akili nani? Mimi nimewaza vipi mpaka urudi nyumbani, mimi niende kwa Lecho, unang'ang'ania tena uende na mimi kwa Lecho. Sisi watoto wa kike. Afu sisi watu wazima. Wewe mtoto mdogo kama baada ya kwenda nyumbani kwenda kutuliza fuvu hilo sasa unasema mama, na wewe mimi nimechoka sasa utaki kunitibua. Haya.
Fungua macho taratibu. Fungua. Hivi ni vingapi?
2.
Hivi.
3.
Ina maana unaona vizuri.
Hivi ni ndoto ama ni kweli? Ni kweli naona kabisa bila shida yoyote.
Hauoni giza giza?
Sio giza giza. Naona fresh sana.
Sawa, mimi nafikiri ndo ilikuwa furaha yangu hiyo na nilikuahidi kwamba nitalipambania hili. Niliweka siku 3 kama baka, lakini niliamini kabisa kwamba siku 3 haziwezi kufika. Ila kuna mishipa tu ilipata effect kidogo ambayo ilipelekea kidogo kuwa hivyo. Lakini all the all utakuwa salama. Na hizo dawa ambazo utaendelea kutumia na imani macho yatakuwa ni mazuri zaidi ya awali. Sasa mimi wacha nielekee sokoni nikakutafutie vinguo viwili vitatu. Maana toka umekuja ndio hiyo hiyo nguo. Nitaleta na chakula. Enzeni nikifika hapa nitapata muda mzuri wa kumpigia anko na kumwambia upo hapa na iwe njia rahisi ya yeye kukupata. Sawa?
Hapana mjomba.
Kuna nini?
Unajua anko muda mwingine nikiwa namshirikisha vitu vyangu ambavyo alikuwa anifanyia anti, anapuuziaga kabisa. Alafu unajua anko kwa anti asemi kitu chochote. Kwa hiyo hilo swala ni bora tuachane nalo tu. Tusije tukagombanisha ndoa ya watu.
Usijali. Kama nilivyokuambia hapo awali, nitakusaidia. Nitapambana na hili na hakikisha litaisha. Niko nyuma yako kuhakikisha unapata haki zako za msingi. Sawa, nakuja nikukute.
Sawa. Mtu amenisaidia mpaka nimepona. Lakini mjomba akija na kunichukua kunipeleka nyumbani, anti akiniona nimesaidiwa na natakia jana sijakuwepo nyumbani kwake, nahisi mateso yataongezeka kuliko yale niliyopitia nyuma. Hapo cha msingi nenda kwa kina Kipesile, nahisi ndo kutakuwa na msaada wangu.